Shalom, shalom mchungaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Bila shaka historia ambayo ulikuwa unaelezea kwenye ushuhuda wako ulikuwa ni ndundami ambaye umefanya kazi kwa mganga wa kienyeji miaka 5 na hata sasa ni mchungaji ambaye unamtumikia Bwana na unalea kondoo.
Amen.
Sasa ni kweli ni mikoa mingapi umekwenda kwa ajili ya undundami?
Nimeenda Sumbawanga,
Ndio. Huko ulienda kwa ajili ya kufanya nini mtumishi?
hiyo kazi ya undundami miaka hiyo.
Ulienda kuchukua dawa au kufanyaje?
Kuna mtu mmoja kule alituita kwa ajili ya hiyo kazi. Yeye alikuwa anasema mashine zake zinasumbua, ana mashine za kusaga na kukoboa. Kwa hiyo akasema zinasumbua, kuna watu wanamchezea katika mji wa Sumbawanga. Kwa hiyo ikatakiwa twende. Tumeenda mpaka
Huko huko Sumbawanga, hapo hapo Sumbawanga, ulienda kwa ajili ya kufanyaje? Hebu tueleze kwa upana ili tuweze kuelewa, watazamaji wanakufuatilia.
mtu akitoka Sumbawanga akifika Njombe, maana Njombe ilikuwa inasifika sana kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo akifika huko anauliza ni mganga nyinyi mnayemfahamu mzuri ni nani ambaye anaweza katusaidia. Kwa hiyo wakamuonyesha huyo ambaye tulikuwa naye, wakatuita kwa ajili ya kwenda huko kwa ajili ya mazindiko. Mazindiko ya hayo habari ya mashine. Kwa hiyo tukafika kule, ndo ilikuwa mara ya kwanza kufika Sumbawanga kwa ajili ya hiyo kazi. Tukafanya hiyo kazi, hatimaye tukarudi. Mara ya pili tulienda Tunduma. Tumefika Tunduma Mbeya. Tulipofika pale, na palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaumwa, akasema yeye kwamba ana tatizo la muda mrefu. Anaumwa muda mrefu, lakini akifanyiwa huduma anaweza akapona. Kwa hiyo hiyo huduma yenyewe hiyo, wao wanasema huduma eti.
Huduma ya nini mtumishi? Ya maombi au huduma ya nini?
Wao wanasema huduma eti mganga wa China ataweza kusaidia hata ukatuhudumia tu, hamna shida. Lakini ndio yalifanyika hivyo. Lakini nikaenda Tukuyu,
Huyo mlimfanyia huduma gani?
ilikuwa ni anachukua kuku, tunakuwa na dawa, tunapika chungu, yani unatenga chungu, koka moto, tenga chungu, weka zile dawa mle ndani, basi mganga anaanza kufanya mambo yake pale. Baada hapo na yeye sasa anainama, kushatoa kile chungu pembeni, anainama pale, akishainama pale mnafunika, mnaweza kufunika mashuka, basi kwa muda fulani anatoka na jasho sana, ameloa jasho sana. Baada hapo
Huyo ni nani? Ni mganga au ni mgonjwa?
ndio mgonjwa sasa.
Aha.
Baada hapo sasa ndo anaambiwa bwana, saizi umepona. Kuna dawa ambayo anatolewa na kunywa, anamwambiwa endelea kunywa, anaendelea kunywa hiyo dawa, nachukua pesa, siku ya pili tunaondoka. Lakini pia nimeenda Mbinga. Mbinga nako kule kulikuwa na mtu mmoja naye alisema hivi, wewe mganga nakuamini sana, hebu uje unizindikie nyumba yangu, maana kuna watu wananichezea, yaani kuna watu wachawi wananichezea. Akasema hamna shida, tukaenda kule nako hivyo hivyo, tukafika mahali pale, tukakoka moto nje, tukatenga chungu pale, tukafanya utaratibu nao wa kufanya. Baada hapo tukaribishwa vizuri sana mwenyeji. Tumekula, tumekunywa, tukalala, tumefanya hizo taratibu. Siku ya pili tukaondoka, tukarudi. Lakini hata Songea pia, Songea napo tumefanya hiyo kazi, hatimaye na siku ya pili tukarudi Njombe. Kwa hiyo hiyo kazi kwa kweli kwa ujumla yani tumefanya kwa muda mrefu sana. Lakini kubwa zaidi ninaloweza kusema zaidi, shetani akimkamata mtu katika ulimwengu wa roho atamuendesha anavyotaka. Yani ije mpaka ifike tu neema ya Mungu mtu yule kufunguliwa na kuokoka.